Yesu asifiwe. Wapendwa wachungaji wenzangu, wapendwa wanafamilia, washirika wote wa makanisa yote ya TAG, pamoja na waombolezaji, ndugu na marafiki wa marehemu mchungaji Absalom Mwalubabile. Tumeanza tamati ya kuuzika mwili huu wa mwenzetu. Na katika kuuzika mwili huu tumesikia maandiko mengi. Maandiko haya ni kwa ajili ya kutufundisha, kutukumbusha. Maandiko haya ni kwa ajili ya kutupa hekima sisi tuliosalia, tujue angalawa kwa habari ya maisha yetu na kwa habari ya siku zetu. Niitikieni amina. Najua maana nimekuwa mchungaji muda mrefu, si rahisi watu kulipokea sana neno, linakuwa kama haliwahusu mpaka litakapowahusu. Lakini sikieni, waambieni watu mnaonisikia, jumla ya mambo yote ya maisha yako yanapaswa kulitii tu neno la Mungu. Sema amen. Ukitaka usalama wa sasa na ukitaka usalama wa baadaye, ni lishike neno hili na ulitii tu. Amen. Mungu hana cha ziada, alichotupa ni Roho Mtakatifu na neno lake ambalo ndio katiba yake kwa ajili yetu na ndio kiongozi wetu. Niitikie amina. Bwana Yesu akafundisha akasema, maneno hayo mliyosikia ni roho. Roho ndiyo inayotia uzima. Amen. Roho ndiyo inayokupa uzima huo ulio nayo. Mwanadamu aliumbwa kwa udongo, na mwenzetu kwa leo tunamrudisha kwa udongo. Alipoumbwa kwa udongo hakuwa hai mpaka alipotiwa roho. Na mwenzetu sasa roho yake haipo hapa. Tunakwenda kuweka mwili ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu. Kwa maana Mungu alishanena, na alilonena Mungu halitarudi nyuma, linaendelea mbele kuyatenda mapenzi yake Mungu. Kwa hiyo niseme neno moja tu, nisikilize. Uipe roho kipaumbele. Mwanadamu sio mwili, mwanadamu sio nafsi. Nafsi ni mahali pa kumdanganya mwanadamu. Mwanadamu ni roho, lakini roho ya mwanadamu ambayo ndio hai haipewi kipaumbele, haipewi kipaumbele kabisa. Utaona mili hii tunainulia nguo, utaona mili hii tunailisha, utaona mili hii tunasuka nywele, unaona mili hii tunaipamba kwa mapambo ya kila aina, lakini mili haiondoki nasi. Nitikie amina. Mwili wako hautaondoka na wewe. Unaoupamba mama masaa 24 kwa kusuka nywele, na hata Petro akakataza kusuka nywele, ujipambe kwanza roho. Nachoomba mnisikie tunapozika mwili huu, ipe roho yako kipaumbele. Sahau mambo ya mwili wako yaje yafuate nyuma. Nafsi yako isikudanganye, maana nafsi inang'ang'aniana na mwili ikikutaka wewe uyapende mambo ya mwili huu, ambayo tumeambiwa tusipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia hii. Na aipendaye dunia, kama uko hapa, Biblia imeweka bayana, humpendi Mungu na hutaweza kumpenda Mungu. Kwa hiyo kumbuka, tunapozika mwili wa mwenzetu hapa, wewe ni roho mwenye nafsi. Mchezo unachezwa kwenye nafsi. Roho haijapewa nafasi kubwa sana, japo kuwa yenyewe ndio uzima ulio nao. Na sasa inapotoweshwa roho, hatima yako imefika. Roho yako ndio wewe, na roho yako itakuwa wapi baada ya kutoka kwenye mwili? Iandalie, na wakati wa maandalizi ni sasa. Wakati wa maandalizi sio kesho, ni sasa. Na hatua ya kwanza ya maandalizi ni kama tulivyofundishwa neno la Mungu, ni wokovu. Sema wokovu. Wokovu sio wa walokole. Wokovu ni kwa kila aliyezaliwa ni mwanamke ambaye yuko chini ya laana ya dhambi. Niitikie amen. Ukishaokoka, linda maisha yako, tunza utakatifu, ukimngoja Mungu. Amen. Kwa hiyo punguza mambo ya mwili, punguza kipaumbele cha mwili, punguza kipaumbele. Mama, uwe na muda mwingi wa ibada, si kusuka nywele, sio swala tu. Najua Maana na mimi nimeoa. Jua mama anaweza kwenda kusuka nywele masaa 6, lakini hawezi kukaa ibadani akamwabudu Mungu kwa maombi kwa saa 6, hawezi. Lakini kwa kusukwa ili awe mrembo kwa nje, hicho ni kipaumbele cha juu. Na kuomba mama unayenisikia, baba unayenisikia, mwili hautafaa kitu, roho yako ndio ina matumaini yako, ndio inayobeba maisha yako. Ikabidhi leo kwa Yesu, wewe ambaye hujaokoka. Uwe kama sisi wenye tumaini la uzima wa milele. Uwe kama Mwalubalile mwenye tumaini la uzima wa milele. Niitikie amen. Lakini kama una dini yako, dini hiyo ni ya mwili. Watu wanang'ang'ania dini, ni mwili tu unawasumbua. Kwamba mimi na dini yangu ni mwili tu unakutesa na nafsi. Umedanganyika, umepotea. Mpokee Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wako, na ndipo saa utakuwa na tumaini la uzima wa milele na raha ya milele. Sisi tunauweka mwili wake kaburini, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, tukilitazamia tumaini lenye baraka lile la kutokea kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili huu katika mfano wa mwili wake mwenyewe wa utukufu, kwa kadri ya matendo ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye ataweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake. Amen. Niombe watoto na ndugu wa karibu.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo,